Hello, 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 hello. Welcome back to my channel. How you guys doing? Myself, I'm doing great. It's been a while we haven't uploaded a new lesson, and that's because I've been so busy lately with a lot of things going on. But I'm back now, so let's continue where we left off. Karibuni tena, habari zenu, natumaini mnaendelea vizuri. Ni muda sijaposti somo jipya kwa sababu nilikuwa busy na mambo mengi, ila ndo nimerudi sasa, tuendelee na somo jipya. Leo tunakwenda kuzungumzia somo lingine jipya ambalo ni somo la 15. Somo hili linakwenda kuzungumzia simple past tense. Simple past tense, yani ni kitenzi ambacho kiko katika wakati uliopita. Okay, so the lesson that we're going to talk about today, or we're going to learn today, is lesson number 15, and this lesson talks about simple past tense. Simple past tense, it's talking about something that happened yesterday, happened last week, something that happened in the past, in history. Okay, so kwa hiyo past tense, simple past tense inazungumzia vitu ambavyo vimetokea jana, juzi, wiki jana, wiki juzi, mwezi jana, mwaka jana, miaka iliyopita. Yani tunazungumzia historia, kitu ambacho kimeshatokea tayari huko nyuma. Ndio simple past tense tunayokwenda kuzungumzia. Kwa hiyo nahitaji mu pay so much attention in this lesson. It's very, very, very important, kwa sababu unapojifunza lugha, mambo ya tense ni muhimu sana ili uweze kujua nyakati ambazo unahitaji kutumia hivyo vitenzi ni nyakati gani. Wiki iliyopita, ile wiki ambayo nimeposti ile somo la 14, tulizungumzia simple present. Simple present nilisema kwamba ni vitenzi ambavyo vinatendeka leo, vinatendeka kila siku, viko katika wakati huo, unatendeka kila siku. Tuseme naoga, mtu anaoga kila siku. Nakula, mtu anakula kila siku. Unaona? So alafu tukazungumzia tena present progressive au present continuous. Nilisema kwamba present continuous au present progressive ni kitu kimoja. Kwa hiyo maana yake yani present progressive ni kitenzi au ni what's the word? What is it? Damn it. Okay, ni wakati unaozungumzia kitenzi ambacho kinatendeka kwa muda ule. Tuseme I am eating. I am eating, niko nakula. Yaani hicho kitendo kinatendeka katika wakati ule, muda ule ule. Ndio maana tunaita ni present continuous au present progressive. Kwa hiyo kama hamkumbuki, rudini tena katika somo lililopita mreview ili muweze kupata kumbukumbu. Na bado naendelea kuzungumzia tense, naendelea kuzungumzia nyakati za vitenzi. Unaona, tuna nyakati 12 za vitenzi katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nitazungumzia vyote kwa somo moja moja hadi nitakapomaliza, and then tutaenda kwenye topic nyingine. Okay, so let's dive in. Nimewamisi by the way, na birthday yangu ilikuwa nzuri kwa wote ambao waliniwish happy birthday tarehe 16, nashukuruni. Niliweza kuenjoy, nilifurahia siku yangu. Kwa hiyo I love you guys, na endeleeni kusubscribe kwa channel hii. Endeleeni kusisitiza wengine ambao wana hamu au wana uhitaji wa kujifunza lugha ya Kiingereza. Na wakaribisheni na waombeni sana na wasisitizeni muweze kufuatilia somo hili la simple past tense, kwa sababu hii simple past tense ina sheria mbili. Ina sheria ya kwanza ambayo ina kitenzi kinaitwa regular verb na ina kitenzi kingine kinaitwa irregular verb. Kwa hizo mbili, regular na irregular, vina kanuni mbili au vina masharti yake. Kwa hiyo ndio maana nahitaji muweze kufuatilia kwa makini ili muweze kujua jamani. Okay, karibuni. Okay. All right. So this is simple past tense. Simple past tense.
So basically, simple past tense, it talks about the past. Basically, we're talking about the past, something that happened in the past. It happened, let's say happened yesterday, last month, last year, or years ago, or basically it's in the history. Okay, and hapo tunapozungumzia past tense tunazungumzia wakati uliopita. Tunazungumzia jana, juzi, mwezi jana, mwezi juzi, mwaka jana au miaka iliyopita, yani ni vitu ambavyo vipo katika historia. Okay? Hili ni somo ndefu lakini naomba mfuatilie kwa umakini kwa sababu lina umuhimu sana. Okay. Okay, so what is the past tense? Mtu akikuuliza past tense ni nini utamjibuje? So basically, a past tense is a tense expressing an action that has already happened or a state that previously existed. Wakati unaonyesha, yani wakati uliopita unaonyesha kitendo kilichotokea au hali ambayo ilikuwepo hapo awali. Ndio maana ya past tense. Hapa nimeonyesheni nani wanaita timetable. Inaonyesha nyakati. Tuseme hapa tunazungumzia mwaka 2085. Kuna kitendo kilitokea kipindi hichi. Kitendo kingine kikatokea 2017. Kitendo kingine kimetokea miaka miwili iliyopita, au mwaka jana, au mwezi jana, au wiki jana, wiki iliyopita, au jana, au ni kitu ambacho kimetokea leo. Okay? Ndio past tense. Hapa tunazungumzia infinitive. Infinitive ni vile vitenzi ambavyo havijaingia kwenye nyakati zake. Okay? To ask, kuuliza, to work, kufanya kazi, to call, kuita, to use, kutumia. So tunapozungumzia past tense ya to ask, tunasema asked. Naomba mnisikilize kwa makini, utasikia sauti inabadilika huku nyuma. Japokuwa hii ni herufi D ambayo inaishia mwishoni ed, lakini hatuwezi kusema asked. Hakuna. Kwa sababu hizi ni regular verbs, hizi ni regular verbs. Kwa hiyo regular verbs zote zinaishia na ed, ed at the end, lakini hizi ed zina sauti tatu. Sauti ya kwanza inasema d kama asked. Oh, I'm sorry. Inasema t, t kama asked, worked, called. Unaona hizi mbili zina sauti moja, mwishoni inatamkwa t, t. Japokuwa hatuandiki t mwishoni, lakini kwa kutamka tunasema asked. Hatuseme asked, hatuseme worked, tunasema worked, worked, worked. Hapa tunapotamka hili neno la called, unasikia sauti inavyobadilika, called, called. Yani mwisho sauti ni d, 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 called, called. Hapa asked, sauti ni t, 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 asked, asked, worked, worked, t. Hapa ni called, d, d, called, d, d, used, d, d. Kwa hiyo tuna t na d, t na d, asked, called. Okay? Haya, did not ask, hii ni negative form, yani inamaanisha kwamba ni kitu ambacho sicho. Did not ask, did not work, did not call, did not use. All right, let's move on. Simple past, to call. Simple past, ili neno hili ni call, to call, kuita. Yani simple past yake ni called, called. Umesikia? Ni d mwishoni, sio t, ni called. Ndio maana tunaita regular verb, regular verb kwa sababu haibadiliki, mfumo wake haubadiliki. Zile zingine ambazo tunaita irregular zinabadilika kabisa, utaona huko mbeleni. Kwa hiyo sauti ya mwisho hapa ni d, d, d. I called my mom, nilimuita mama. You called your sister, ulimuita dadako. He, she, it called his dad, alimuita babake. You called, muliita. We called, tuliita.
My parents called, wazazi wangu waliita. Tukienda hapa negative ni I did not call, sikuita. You didn't call, hukuita. Kaylin didn't call, Kaylin hakuita. You did not call, hamkuita. We did not call, hatukuita. They didn't call, hawakuita. To cook, kupika. Past tense ya kupika inaitwa cooked. Umesikia sauti ya mwisho ni t. T. Hapa ndio sauti ya mwisho. Unasikia ile t. Hatuandiki t hapa mwisho, lakini tunatamka t. Cooked. Cooked. Huwezi kutamka cooked, mtu atakushangaa, what? What are you talking about? Cooked? No, that's not cooked. That's cooked. Cooked. Okay? Kupika, regular verb. Hii ni regular verb. Haibadiliki, tunaweka ed mwishoni. Vitenzi vyote ambavyo ni regular tunawekaga ed mwishoni. Vitenzi ambavyo sio regular ni vitenzi ambavyo lazima we mwenyewe uweke kwenye kichwa chako uweze kukumbuka kwamba oh, hiki kitenzi sio regular, ni irregular, kwa hiyo itabidi nikibadilishe chote. Okay? So my mom cooked lunch. Mamangu alipika chakula cha mchana. You cooked. Jenny cooked last night. You cooked rice. My sister and I cooked beans. James and Sam cooked fish. Okay? Cooked. Sauti ni t. Nilisema kwamba zina sauti tatu, kuna d, kuna t, kuna ed. E, d, t. Ndo sauti za regular verbs. Ndo sauti zake hizo d, t, ed. Okay? To answer, answered, answered, answered. Ndo past tense ya answer ni answered, answered, kujibu, regular verb. Kwa hiyo sauti yake inasema ed. Mwishoni tunasema ed, answered, answered, prepared, answered. Unasikia eh? I answered the question. Nilijibu swali. You answered the question. Layla answered. You answered. We answered. They answered. Okay? Ed. Answered. Ed. Mwishoni. Sauti yake ni ed. Answered. Okay? Simple past to eat. Hapa sasa tunakwenda kuzungumzia irregular verbs. Irregular verbs. Tumeshamaliza regular verbs. Nimesema sauti zake mwishoni ni d, t, ed. E, d, t, e, d, t, e, d, t. Ndo sauti zake hizo, ila mwishoni of course tukiandika tunaweka e, e, d mwishoni. Lakini kwa kutamka zina sauti tofauti. Itakuwa na sauti ya d au sauti ya t au sauti ya ed. Hizo ni regular verbs. Hapa tunakwenda kuzungumzia irregular verbs. Irregular verbs. Kwa hiyo hapa hii ni kitenzi kula. Eat, eat. Unapozungumzia past tense ya kitenzi kula ni ate. Unaona jinsi inavyobadilika eh? Imetoka kwa eat, hatuwezi kuandika eti eated, no. Kwa sababu hii sio regular verb, hii ni irregular verb. Unasema ate, inabadilika kabisa. Okay? I ate spaghetti, nilikula tambi. You ate, he, she ate. You ate, we ate, they ate. I did not eat, you didn't eat. Nadia didn't eat, you did not eat, we didn't eat. They did not eat. Okay, this is irregular verb. It changes. We don't say eat it, we say ate. I eat today, I ate yesterday. All right. This is a verb to make. Kutengeneza. The past tense of verb to make is made. Made. It's an irregular verb. I made a chair yesterday. Nilitengeneza kiti jana. You made. Josh made a sofa. Josh alitengeneza sofa. You made something last month. We made. They made. Kwa hiyo hii ni to make, kutengeneza. Past tense yake ni made. Kumbuka hii ni irregular verb, ndio maana imebadilika.
To speak. To speak, yani kuongea, past tense ya kuongea ni spoke. Spoke. Okay? I spoke to my mom yesterday. Niliongea na mama jana. You spoke to your brother last week. Uliongea na kakako wiki jana. Amina spoke with me for 2 hours, 2 hours ago. Amina aliongea na mimi masaa mawili yaliyopita. You spoke. We spoke with the director. They spoke. Okay? Kwa hiyo to speak, I speak today, I spoke yesterday. Ed. So hapa sasa tunakwenda kuzungumzia pronunciation za zile sauti ambazo nimesema za regular verbs. Tunaanza na ed. Okay, so tuna t na d. Unaona hapa t na d. Hii hapa inatamka ed, wanted, wanted, ed, wanted. Voiced sound uses the vocal cords and they produce a vibration or humming sound in the throat. Touch your throat to feel it. Okay, sasa nakwenda kubadilisha kamera niwaonyeshe kwa sababu gani tunatumia kuna vitenzi ambavyo vinabadilika sauti, tunaweka ed au t au d mwishoni. Unapo nani, let me turn my, so if you, hii ni voice cord. Unaona hapa, this is your voice cord, your vocal cords. Unapotamka lile neno ambalo ni past tense ya kitenzi fulani, tuseme kwa mfano kitenzi want, want, kutaka, want. Unapotamka mwishoni unaweka ile ed ndio unayoweka, lakini kwa kutamka kuna kubadilika fulani. Angalia, wanted. Unaona jinsi hii nani ina nani inashuka, hii vocal cord inashuka kidogo. Wanted. Unaona eh? Wanted. Unaona hapa, sijui kama mnaona vizuri, acha ni zoom in. Wanted. Okay? Wanted. Needed. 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 Unaona hizi vocal cords zinavyobadilika hapa. Needed. Okay? So let me switch back. Okay. So hapa wanasema kwamba unatumia vocal cords, unatumia zile sauti ambazo ziko kwenye koo ambazo wanaziita vocal cords and they produce a vibration. Yaani kuna kitu fulani zinabadilisha ndani as a, or humming sound in your throat. Unasikia yani sauti inabadilika kidogo. Ndio maana tunatumia hii ed, wanted au needed. Okay? So this is T. Okay? T. Ile sauti ya T. So P, helped. Unasikia eh? Helped. Sasa hapo wameonyesha hizi herufi. Ukiona kitenzi ambacho kinaanzana na hizi herufi P, K, Sh, Ch, G, au G, E, E ni F, wanaita E, G, H inatoa sauti ya F, au T, H inatoa sauti ya F, F, F. Ukiona hizi S au C au X, ukiona hivi vitenzi vina hizi herufi mwishoni, eh? Ukiona hizi herufi mwishoni mwa kitenzi, yaani hicho kitenzi ni kitakuwa na sauti ya T. Okay? Kama helped, looked, washed, watched, laughed, breathed. Okay? Breathed. Ila hapa nafikiri wamekosea, it shouldn't be here. Kissed, danced, fixed, helped, looked, washed, watched, laughed, breathed, kissed, danced, fixed. Hapa tumemaliza ni T, T. Ukiona vitenzi ambavyo vina hizi herufi ndani. Oh, where is my mouse? Where is my mouse? Where is my mouse? Come here. Oh my God, are you serious? Oh, no wonder. Okay, guys, I'm sorry. Give me 1 second. Let me fix something.
Okay. All right, I'm back. So tupo hapa, tuna hii ni d, d, d. Ukiona vitenzi ambavyo vina hizi herufi mwishoni L, N, R, G, V, S, W, Y na Z, mwishoni sauti ni d, d, kama called, cleaned, offered, damaged, loved, used, followed, enjoyed, amazed, amazed. Okay? Hizi hapa zinaitwa voiceless. Hazina sauti mwishoni, sauti yake haisikiki sana unapotamka hayo maneno. Kama helped, unasikia sauti jinsi ilivyo. Helped, looked, washed, watched, laughed, breathed, kissed, danced, fixed. Hizi ni voiceless sounds. Hapa voice inasikika, ni inakuwa voiced. Okay? Called, cleaned, offered, damaged, loved, used, followed, enjoyed, amazed. Okay? Then the deciding factor is the last consonant before ed when pronouncing these words. There are three ways to pronounce ed. Kwa hiyo unaangalia zile consonant za mwisho zikoje. Ukiona consonant ya mwisho inaishia na herufi P, K au hizi zote, yani hiyo sauti yake itakuja kuwa T. Endapo utaona consonant za mwisho ni L, N na kadhalika, yani sauti yake ni D. Okay? Hapa consonant za mwisho ni Y, R, L, U, S, N, G na Z. Ndio maana tunatamka D. Enjoyed, offered, called, used, cleaned, damaged, amazed. Hapa sauti zake ni okay. Needed, hii ni ed, ed, needed, wanted. Ukiona vitenzi ambavyo vina hizi consonant mwishoni, tambua kwamba sauti yake ni ed. Okay? Needed, wanted, headed, started, parted, granted, landed. Ukiona sauti zake zina, I mean, consonant zake mwishoni ni hizi hapa H, H na P na H na C, whatever that those letters. Yani mwishoni ni sauti yake itasema T, washed, watched, helped, laughed, danced, fixed, mixed. Okay. All right. Regular past tense verbs. E, D, D, oh, I mean ed, d, t sounds. The past tense ed. Sometimes ed sounds like t. Sometimes ed sounds like d. Sometimes ed sounds like ed. Listen and practice saying the words and the sentences. Kwa hiyo mara nyingi sometimes, yani mara kwa mara kunaweza hii ed inaweza ikasikika kama t, inaweza ikasikika kama d, inaweza ikasikika kama ed. Okay, so nataka niwaonyeshe jinsi mtatofautisha hivi vitu. If the end of the word sounds like P, K, S, F, S, Ch, Sh or X, the sound, yani itatengeneza sound ya T. Okay? Ukiona hizi herufi, hizi consonant ukiziona hizi, yani inamaanisha kwamba hicho kitenzi kitatoa sauti ya T kama baked. Okay? Baked. If the end of the word sounds like T or D, it's gonna be ed. Ukiona mwishoni mwa hicho kitenzi kina herufi hizi hapa T au D, yani sauti yake itakuwa ed, yani kama skated, skated. Most have one syllable and can be used all other ending sounds. Okay? So hii hapa snowed, sauti yake ni d, snowed, snowed. All right. What is it? Where is my mouse? Where is my mouse again? Okay. So hapa tunakwenda kuzungumzia zile sauti tatu ambayo ni e, d, t. Hapa sauti ya kwanza ni prayed, inasema d. Rained, Snowed, screamed, turned, mailed, cleaned, yelled. Hii ni sauti ya pili ambayo inasema ed. Waited, waited, loaded, needed, melted, started, twisted, handed, dusted. Hii sauti ya mwisho inasema t. Picked, jumped, walked, bumped, missed, passed, dressed, asked. Okay? What is it? Okay, simple past regular verb rules. The spelling rules. Ending in E, add D. Live. Yani ukiona kitenzi kimeishiwa na E mwishoni, ongeza D kwa past tense. Mfano, examples: live, lived. Stare, stared. Ending in vowel plus Y, add ed. Endapo itaishiwa na vowel pamoja na herufi Y, ongeza ed mwishoni kama stay, stayed, play, played. Ending in consonant plus Y, change Y to I and add ed. Endapo itaishiwa na consonant na herufi Y, unatoa ile herufi Y, unaweka herufi I, unaongeza ed mwishoni. Mfano, try, tried. Unaona inavyobadilika, tumetoa ile Y tukaweka ID, IED. Try, tried. Carry, carried. One syllable, single vowel, ending in single consonant, double the final consonant and add ed. Ukiona neno kama hili, I mean kitenzi kama hiki kina single vowel, yani kina vokali moja and ending in single consonant, afu mwishoni kinaishiwa na konsonanti moja, unaongeza konsonanti nyingine, unaweka ed mwishoni. Ndio sheria yake hiyo. Nod, nodded. Unaona tumeweka consonant nyingine hapa tukaongeza ed. Nod, nodded. Rip, ripped. Rip, ripped. Okay, two syllables. Stress on second syllable and ending in single consonant, double the final consonant and add ed. Oh my goodness. What did I do? What did I do? What did I do? Right here. There we go. What is current? Okay. Where am I? Okay, right here. Okay, mfano commit, committed. Tumeongeza T nyingine, tumeweka ed. Prefer, preferred, preferred. Commit, committed. Prefer, preferred. Okay? So hapa tunaendelea bado na zile sheria. Spelling rules, base form plus ed. Examples: walk, walk, walked. Unasikia ile sauti ya mwisho ni t. Play, played. Sauti ya mwisho ni d. Verbs ending in e plus d. Like, liked. Unasikia tumebadilisha sauti ni t. Move, moved. Sauti ni d. Verbs ending in a consonant plus y, change y to I and add ed. Carry, carried. Study, studied. Some verbs ending in a single consonant plus the second last letter is a vowel, double the last letter plus ed. Ukiona kitenzi ambacho kina konsonanti moja mwishoni, afu nani herufi ya p ya mwisho ni vokali, lazima udouble, uongeze zile herufi za mwisho na uweke ed mwishoni, kama plan, planned, stop, stopped. Unaona hapa planned mwisho ni d, sauti ni d. E stopped, sauti ni t. All right. Verbs Verbs that end with Y rule doesn't apply on some verbs. Okay? Regular verbs, rule number 3. If a regular verb ends in a consonant and Y, take off the Y and add IED. Unaona hii ni kitenzi cry, kulia. Unaona hii herufi ambayo iko katikati inaitwa hii ni consonant. Hizi mbili ni consonant, hii C na R ni consonant. Kwa hiyo tunapobadilisha kwa nyakati za past tense, tunatoa hii herufi Y, tunaweka I. Tuna replace na herufi I. So cried. You change it to IED. So I cried today, I cried yesterday. Okay, and these are examples. Cry, cried, copy, copied, study, studied, try, tried. Don't use this rule, vowel plus Y. Unaona japokuwa mwishoni enjoy inaishiwa na Y, hatuwezi kubadilisha hapa. Inabaki hivyo hivyo, tunaweka ed mwishoni. Play, played, enjoyed, played. Kuna sio kwamba zinabadilika zote. Kuna baadhi ambazo zinabadilika na zingine hazibadiliki. Sound ed. Oopsie. Ed sound. Okay? Ed, petted, landed, faded, tested, needed, twisted, wicked, tinted, crowded, sifted, folded, clouded, boasted, tended, rented, jolted, graded, waited, seated, pouted, roasted, handed, doubted, coasted, mended, weeded, added, tasted, tested, ended, counted, united, planted, pleaded, waited, wanted, needed, started, corrected, padded, faded, pointed. D sound. Pronunciation of ed. D. Learned, lied, lessened, lived, managed, measured, moved, observed, offered, opened, ordered, owed, owned, posed, planned, played, preferred, pulled, reigned, raised, realized, received, recognized, refused, remained, remembered, removed, repaired, served, shared, signed, stayed, supplied, supposed, surprised, tied, typed, used, worried. T sound. Announced, asked, baked, balanced, brushed, danced, developed, dressed, dropped, faxed, fixed, hopped, hoped, impressed, increased, influenced, introduced, liked, locked, missed, packed, parked, passed, practiced, produced, promised, reduced, relaxed, replaced, searched, stopped, tacked, washed, watched, worked. Add rules. Okay. All right. Let me see. Vowel, consonant, help, helped, return, returned. Vowel, vowel plus consonant. Cook, cooked. If a verb ends in E, add D. Live, lived. Imagine, imagined. If the verb ends in a vowel plus Y, play, played. Annoy, annoyed. If the verb ends in consonant plus Y, change the Y to I. Try, tried. Worry, worried. Okay, these are double last consonant and add ed. Ending in a C, V, C plus V plus C, Y, I mean W, Y, and X. One syllable. Stop, stopped. Mix, mixed. Prefer, preferred. Visit, visited. Panic, panicked. Cancel, canceled. Travel, traveled. Okay, he's in the negative form.
I did not work, you didn't work, she didn't work. Hizi hapa ni verb infinitive. To be. Past tense ya to be ni was or were. Past tense ya have ni had. Past tense ya do ni did. Past tense ya say ni said. Past tense ya get ni got. Past tense ya make ni made. Past tense ya go ni went. Past tense ya take ni took. Past tense ya see ni saw. Past tense ya come ni came. Hizi hapa zinaitwa irregular verbs. Hizi ni irregular verbs. Okay, ndo hii mifano mingine ya irregular verb. Make, made, meet, met, buy, bought, sit, sat, sit, sat, make, made, go, went, teach, taught, hit, hit, break, broke, know, knew, stand, stood, hear, heard, tell, told, win, won, hide, hid, run, ran, see, saw, say, said, fall, fell, grow, grew, bite, bit, let, let, write, wrote, take, took, eat, ate. Ni irregular past tense verbs. Na zingine hizi hapa tunaanza na base word, base form, awake. Simple past ni awake. Unaona? Awake, awake. Simple past ni awoke, awoke. Hii ni regular, hapa ni awake. Past tense ya awake ni awoke. Be, was, were, blow, blew, build, built, buy, bought, catch, caught, choose, chose, dream, dreamed, drink, drank, eat, ate. Hizi hapa wanaziita ni past participle. Kwa hiyo tunaanzana na base word awake, awoke, awoken. Be, was, were, been, blow, blew, blown, build, built, built, buy, bought, bought, catch, caught, caught, choose, chose, chosen, dream, dreamed, dreamt, drink, drank, drunk, eat, ate, eaten, quit, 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 read, read. Unaona hapa inaandikwa vile vile lakini kwa kutamka ni tofauti, ni read. Read, read, read. Ride, rode, ridden. Run, ran, run. Say, said, said. Seek, sought, sought. Sell, sold, sold. Send, sent, sent. Shake, shook, shaken. Shine, shone, shone. Okay? So hapa tunazungumzia irregular verb. Tunaanza na present. Begin, began. Hii ni past tense ya begin, ni began. Bite, bit. Can, could. Choose, chose. Drink, drank. Eat, ate. Find, found. Fly, flew. Give, gave. Hear, heard. Hide, hid. Keep, kept. Lose, lost. Okay? So we're gonna go, tunaendelea bado. Make, made, made. Swim, swam. Umeoga leo, umeoga jana. Swim, swam, swam. Take, took. Taken. Think, thought, thought. Wear, wore, worn. Win, won, won. Write, wrote, written. Begin, began, begun. Sing, sang, song. Wear, wore, worn. Write, write. Hapa wangeandika wrote, wamekosea. Ingekuwa wrote, written. Read, read, read. Break, broke, broken. Give, gave, given. Go, went, gone. Buy, bought, bought. Forget, forgot, forgotten. Eat, ate, eaten. Caught, caught, caught. Hii haibadiliki, inabaki hivyo hivyo. See, saw, seen. Be, was, been. Okay, we're continuing. It's actually the same thing. I'm just repeating. Awake, awoke. Be, was, were.
Awake, awoke, awoken. Awake, awoke, awoken. Be, was, were, been. Bit, bit, bitten. Become, became, become. Begin, began, begun. Bend, bent, bent. Bet, bet, bet. Hapa hapa badiliki hapa. Bid, bid, bid. Bite, bit, bitten. Blow, blew, blown. Break, broke, broken. Hold, held, held. Keep, kept, kept. Know, knew, known. Lay, laid, laid. Lead, led, led. Leave, left, left. Lend, lent, lent. Let, let, let. Lie, lay, lain. Lose, lost, lost. Make, made, made. Okay. Na hapo ndo mwisho wa leseni yetu. Nimesema kwamba hii leseni ni ndefu, lakini yani muifuatilie kwa makini sana, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo nimekava. Maskini ya Mungu, I hope sijawachanganya, lakini natumaini mtafaidi vitu vingi sana. Kuna vitu viwili katika past tense. Nimesema kuna regular verbs na irregular verbs. Regular verbs ni zile ambazo mwishoni wanaweka ed, na irregular verbs ni zile ambazo zinabadilika kabisa, mfumo wake unabadilika. Kwa mfano tuseme, tuanze na regular verbs. Regular verbs tuseme kwa mfano zina sauti tatu. Nimesema kuna sauti ya d na t na ed, e, d, t. Sauti hizi tatu mwishoni unazisikia. Nitakupa hizo sauti tatu kila moja na nani yake na kitenzi chake. Tunaanzana na d. Cleaned. Umesikia? Cleaned. Umesikia d mwishoni. Cleaned. Haya, twende kwa t. Cooked. Cooked. Umesikia t mwishoni. Twende ed. Wanted. Umesikia ed. Wanted. Wanted. Umesikia hizo sauti tatu zote. Japokuwa tukiandika mwishoni tunaweka ed mwishoni, lakini kwa kutamka sauti ni hizi tatu. Tuna e, d, t. Cleaned, d. Cooked, t. Wanted, d. I mean, wanted, ed. Cooked, t. Cleaned, d. Wanted, ed. Zile zingine ambazo zinaitwa irregular verbs, hizo inabidi wewe mwenyewe uziweke kichwani. Huwezi yani lazima uweke kichwani mwenyewe. Kwa mfano nikisema I eat today, siwezi kusema eti yesterday I eated. No, huwezi kusema I eated yesterday. No, kwa sababu hiyo sio regular verbs, hiyo ni irregular. Yani irregular inamaanisha hicho kitu sio kitu cha kawaida. Okay? So irregular verb ni vitenzi ambavyo ni special sana, ndio maana unahitaji kuviweka kichwani mwenyewe. Okay, acha nikupe mifano ya irregular verb. Eat, ate, make, made, see, saw. Okay? Hide, hid, speak, spoke, tell, told. Okay? Buy, bought, think, thought. Zile ambazo zinaitwa past participle. Yaani kwa sababu past ina vitu vitatu, ina regular, ina kile kipande ambacho tunaita base word, ni kama present tense. Ile base word kwa mfano eat ni base word. Kisha tukitaka kuibadilisha kwa mfumo wa past tense tunasema ate. Tukitaka kubadilisha kwa mfumo wa past participle tunasema eaten. Kwa mfano kwa Kiswahili tunaweza tukasema chakula kimeliwa na mtoto. Chakula kimeliwa na mtoto. Kuliwa ndo tunayoita past participle. Unaona, unaweza ukasema mtoto amekula. Mtoto amekula. Hiyo ni simple past. Ni kama vile unaweza ukasema eti kwamba the baby ate. The baby ate. Mtoto amekula. Hiyo ni simple past. Tukitaka kusema kwamba chakula kimeliwa na mtu fulani, imeshakuwa past participle. Yaani unasema kwamba the food was eaten by the baby. The food was eaten by the baby. Chakula kimeliwa na mtoto.
Okay, hiyo pia wanaita passive action. Tutazungumzia huko mwishoni, huko baadaye, lakini ningependa tu niwape kipengele kidogo. Tunaanza eat ambayo ni base word, ni base verb eat. Tunaingia past tense katikati, eat, hiyo ni ate. I eat today, I ate yesterday. Okay, so eat, ate, eaten. Eat, ate, eaten. Buy, bought, bought. See, saw, seen. Think, thought, thought. Lie, lay, laid. Okay? So, natumaini mumenielewa. Hii ni past tense lesson. It covered two things, regular and irregular verbs. Regular verbs, we end them with ed at the end, but they have three sounds. They have a, d, t. For example, cleaned, d, wanted, ed, cooked, t. And irregular verbs, they change totally. They change the way they're written. Sometimes they do change though. Sometimes they don't change. Not all the time. Kwa mfano, tuseme kitenzi kusoma. Okay, kusoma, to read. Kitenzi kusoma, to read. Read, hiyo ni base verb. Hatujabadilisha hapo. Tukiingia past tense ya read, tunasema read. Japokuwa maandishi ni yale yale, lakini ni kitu ambacho tunahitaji kuweka kichwani. Tunaandika R-E-A-D. Kwa past tense tunaandika vile vile R-E-A-D, lakini kwa kutamka tunasema read. I read today, I read yesterday. Ile nyingine, kile kitenzi ambacho ni cut, kukata, kile kinabaki vile vile, hakuna mabadiliko. I cut today, I cut yesterday. Hakibadiliki, ila ni irregular verb. Okay, so nimeongea sana hadi sauti inaenda. So natumaini mumenielewa. Please, naomba mfuatilie hili somo kwa makini. Mkiona swali yoyote, don't hesitate to ask me any questions regarding the lesson and I'll be glad to answer the questions. Okay? Happy learning, guys. I'll see you in my next lesson.